Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi katika tukio hili la siku tatu tuna viongozi wakubwa wametembelea eneo hili na ni watatu tu, mtawasikiliza hapa wakiongea mawili matatu. Wa kwanza kabisa mtamsikiliza mama yetu spika mstaafu akizungumza mawili matatu kuhusiana na tukio hili. Sasa nimkaribishe kabisa Mama Anne Makinda aje azungumze na wazazi na nyinyi walezi wote wa Utoto Mtakatifu. Mama, karibu sana.
Kimbiji oye! Jamani, sijawasikia kwa kweli. Kimbiji oye! Jamani, Utoto Mtakatifu. Kwa kweli, Mheshimiwa sana Baba Mkurugenzi wa Shirika la Kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana akina mama wenzangu, hongereni sana. Kwa kweli sina mengi ya kuzungumza, lakini naomba nimkaribishe sana baba mstaafu Mwadhama Kardinali Pengo azungumze na ninyi. Baba, karibu sana.
Wapendwa Wanakimbiji, tumsifu Yesu Kristo. Pendwa sana Baba Mkurugenzi wa Shirika la Kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa ndugu zangu na wanangu wapendwa wa Utoto Mtakatifu, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuleta hapa. Pigeni makofi. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ametuwezesha kukutana hapa kama taifa la Mungu, na katika nafasi hiyo sisi sote tunafanywa kuwa wana wa Mungu. Niwapongeze kwa safari yenu ya uinjilishaji, na kwa namna ya pekee nampongeza sana Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi kwa kuwaleta ninyi hapa. Baba, asante sana. Roho Mtakatifu awabariki na kuwashukia nyote muweze kufikia siku ya kesho ambapo nafasi ya uinjilishaji itakaa ndani yenu na uinjilishaji utasonga mbele. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda.
Asante, asante baba, mpigeni makofi. Ubarikiwe sana mama. Kwa kweli, yani mama ubarikiwe, na ndio maana ni mtoto ni malezi. Jamani, zingine zije haraka. Sasa nimkaribishe baba ambaye kwa kweli mimi moyoni mwangu ninampenda na alikuwa kwetu tunashirikiana naye kwenye masuala ya kiroho. Baba namkaribisha, alikuwa kiongozi wetu mkubwa wa taifa hili. Kwa kweli baba, karibu sana uzungumze na hirakia ya wana watoto mtakatifu na walezi wao. Karibu sana baba.
Kimbiji oye! Dar es Salaam oye! Utoto Mtakatifu oye! Walezi wote oye! Mheshimiwa Mkurugenzi wa Shirika la Kipapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi mbalimbali, Wa shirika la Kipapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko wa parokia ya Kimbiji, mwenyeji wetu, ndugu zangu masista wa parokia hii, ndugu zangu viongozi mbalimbali wa serikali mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Asante mama, ubarikiwe. Nilipokuwa nasema na kwenda kwenye kongamano hili kuzungumza na nyinyi, nilikuwa najiuliza nitazungumza nini, lakini nikakumbuka, hebu endeleeni kuja, endeleeni, hizi ni baraka. Ubarikiwe mama. Kwa hiyo nikasema kwamba nitaenda kuzungumza nini na wana Kimbiji. Nilifikiri umechukua, lakini nikasema Mungu akanishushia upendo kwamba hao watu niwapende bure. Na ndio maana ndugu zangu nilipokuwa nasema nawapenda, it was really coming from my heart. Kimbiji oye! Matatizo ya Kimbiji nayafahamu ndugu zangu. Kuna hii barabara ya kutoka kanisani hadi kuunganisha Kidagaa ambayo ni kiasi cha kilomita 1.2, na tayari nilishazungumza na Jafo alete pesa hapa ili barabara hii ianze kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Tayari pesa zilishatengwa, takribani bilioni 1.2 zitatumika kwa ajili ya ujenzi huu. Nataka niwaombe ndugu zangu, msizichezee fedha za serikali, ni kaa la moto. Na wale wote mlioleta pesa zenu hapa, hizi pesa moja kwa moja na kwenda kuziombea ili hata baraka zenu zisiishie bure tu. Mwisho kabisa ndugu zangu, nafahamu mna njaa, lakini mko kwenye uinjilishaji, ni lazima mzoee, kwa sababu haiwezekani wewe uishi na manyere ukale na mtumbo. Ubarikiwe mama, na ndio maana ukasuka nywele nzuri zikalala chini. Endeleeni kuja Dar es Salaam oye! Utoto mtakatifu oye! Niko na mke wangu Mama Janet Magufuli, lakini kwa bahati mbaya nikamwacha ili aweze kupumzika. Jamani, hata 10,000 haijaja hata moja. Ubarikiwe mama. Kwa hiyo nataka niwapongeze sana viongozi wa utoto mtakatifu na walezi. Mama, hebu simama wakuone. Simama mama wakuone. Hebu punga mkono. Huyu ndio mkurugenzi wetu wa mambo haya. Hebu na wewe sogea hapa. Njoo hapa. Haya. Kwenye jimbo lako nilikupa shilingi ngapi? Sikiliza mkurugenzi. Mkurugenzi nisikilize. Tulikupa bilioni 200. Hebu nieleze umetumia kiasi gani hizo fedha?
Mheshimiwa Rais, ni kweli ulitupa bilioni 200 zimetumika kuandaa kongamano la Utoto Mtakatifu Kimbiji.
Kiasi gani cha pesa kimetumika? Tueleze kwa uwazi.
Mpaka sasa tumetumia bilioni 1.5 na nyingine basi tunaendelea kuandaandaa kama ulivyosema. Barabara yetu si nzuri, magari yanakuja na kwama basi, lakini kitakachobaki tutakurudishia baba.
Na nataka nikueleze, hizo fedha mkizitafuna na nyinyi mjitafune. Kwa hiyo fedha zote zitakazobaki kwenye mradi huu zirudishwe hazina. Na nataka nitoe maelekezo kwa viongozi wote mlioko hapa. Pesa hizo ni za walalahoi ambayo ni ninyi ndugu zangu, na ndio maana nikasema ni lazima nizifuatilie hadi tone la mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawapenda sana kutoka kwenye moyo wangu, na ndio maana nilipokuwa nasema najitoa kwa ajili yenu, nilikubali kusacrifice maisha yangu kwa ajili yenu. Dar es Salaam oye! Jamani, utoto safi. Na ndio maana mnaona na kamvua kanashuka shuka, kwa sababu ni neema zote hizi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nina kazi zingine za uzinduzi wa majengo ya serikali. Naomba niwaache kidogo, kwa sababu mambo haya Ni lazima yaende kwa protocol. Watu wa Chato wananifahamu, Nyamanoro, Nyaisenge, Nyakatoro, hadi kule kwa kina Nyasobi wanafahamu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo.